Na katika harakati ya kuchunguza ama kuboresha hiki kitengo.
Kina mama hao walifikishwa mbele ya hakimu Evelyn Ndegwa katika mahakama ya Githongo kukabiliwa na mashtaka ya kupitia kisu cha ngariba kwa hiari yao kinyume cha sheria, na waliposomewa mashtaka hawakukataa.
Uliweza kukeketwa na ukaweza kukiuka sheria. Ni kweli ama si kweli?
Hata hivyo, waliomba adhabu nyepesi wakisema ilikuwa ni shinikizo kutoka kwa wanawake wenzao kwenye chama walichotaka kuingia ili wanufaike na mkopo wa hazina ya Uwezo. Hakimu Evelyn Ndegwa aliwahukumia kifungo cha miaka 3 gerezani, la sivyo walipe faini ya shilingi 200,000 kila mmoja. Tusalie huko Meru, wakati huu Meru mjini, ambapo mshukiwa wa ulanguzi wa bangi James Muthiora almaarufu Karita ameachiliwa kwa dhamana ya shilingi milioni 10. Hii ni baada ya kukana mashtaka ya kupatikana na bangi yenye thamani ya shilingi milioni 5 katika eneo la Karuiro, Imenti Kaskazini. Na katika kaunti ya Nyeri, wenyeji watalazimika kuingia mfukoni zaidi kulipa ada za juu zilizopendekezwa kwenye mswada wa fedha wa kaunti hiyo wa mwaka 2019 na mwaka 2020. Kwa mara ya kwanza biashara kama vioski vya muguka ambazo hazikuwa zinatozwa ushuru miaka ya nyuma sasa zitalipiwa ushuru. Ada ya maegezo ya magari imeongezwa kutoka shilingi 50 hadi shilingi 80, huku wenye maduka wakilipa shilingi 10,000 kwa leseni ya biashara kwa mwaka mmoja. Serikali ya kaunti ya Nyeri inalenga kukusanya ushuru wa shilingi bilioni 1 kwenye bajeti ya mwaka huu. Tumalizia kaunti ya Taita Taveta ambapo gavana Granton Samboja ameshutumiwa vikali na kundi la wanasiasa kutoka kaunti hiyo kwa kukimbilia kukusanya saini za kuvunjilia mbali kaunti hiyo bila kutoa nafasi kwa mazungumzo na maridhiano. Wanasiasa hao wakiongozwa na aliyekuwa gavana wa kwanza wa kaunti hiyo John Murutu pamoja na mbunge wa zamani wa Wundanyi Thomas Mwandegu wamesema Samboja wanawanyima wakazi wa Taita Taveta huduma muhimu kutoka kwa serikali ya kaunti.
Funds will be released to the county. If those funds are released to the counties, what will happen to the allocation of the county of Taita Taveta if already there is a stalemate in the budget?
Moses Waweru, Runinga ya Citizen.